Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mmoja wa vigogo wa Vatikana apatikana na hatia ya udhalilishaji. Ndege za kijeshi za India zashambulia kambi ya mazoezi ya wanamgambo katika eneo la Kashmir linalotawaliwa na Pakistan. Pakistan imeonya italipiza kisasi. Tutaenda katika shule hii inayotoa mafunzo ya kulala usingizi kutokana na athari ya simu za kisasa na mitandao ya kijamii.
Na michezoni, mvutano wa Kepa waendelea. Mazungumzo bado yanaendelea kujua hatma ya mlinda lango wa Chelsea Kepa kutokana na utovu wake wa nidhamu.
Peleka wapi? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mmoja wa maafisa wa ngazi za juu katika kanisa Katoliki, kardinali wa Australia na aliyekuwa mweka hazina makao makuu ya Papa George Pell amepatikana na hatia ya udhalilishaji. Amepatikana na hatia ya mashtaka matano ya kuwaingilia kimwili watoto wawili waimba kwaya mwaka 1996. Anasema atakata rufaa dhidi ya hukumu hiyo. Makao makuu ya Papa yamesema habari hizo zinatia uchungu, lakini anasema Kardinali Pell ana haki ya kujitetea mwenyewe katika rufaa yake. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Cardinal Pell, how are you feeling today?
Alirudi kutoka Roma akidai angelisafisha jina lake, lakini Cardinal George Pell aliyekuwa hapo awali mmojawapo wa washauri wakubwa wa Papa sasa anakabiliwa na kifungo jela. Kardinali Pell mwenye umri wa miaka 77 alikuwa kwa miaka mingi ndiyo sura ya kanisa nchini Australia, akiheshimiwa sana kwa akili zake na msimamo wake wa kutotetereka. Lakini Pell pia alitumia madaraka yake kuwatumia watu na kuwadhalilisha. Katika mwaka 1996, katika mojawapo ya huduma zake za kwanza akiwa askofu mkuu wa kanisa kuu la Melbourne, Pell aliwaona watoto wawili wa kwaya wakinywa mvinyo wa kanisa. Aliwaeleza walikuwa matatani na halafu akawashika, akawalazimisha wote wawili kufanya vitendo kadha wa kadha vya ngono. Mwathiriwa mmoja alifariki dunia mwaka 2014 bila ya kumweleza mtu yoyote yule, lakini yule mwingine alinyamazishwa kwa miaka mingi kabla ya kwenda polisi. Hii leo mwanasheria wake alizungumza kwa niaba yake.
Like many survivors, I have experienced shame, loneliness, depression, and struggle.
Kama manusura wengi, nimepitia aibu, upweke, majonzi na harakati. Kama manusura wengi, imenichukua miaka mingi sana kufahamu athari juu ya maisha yangu.
Like many survivors, it has taken me years to understand the impact on my life.
Kwa miaka mingi Pell alijifanya mtu aliyetaka kuwasaidia manusura waliodhalilika, akianzisha mfumo wa kwanza wa dunia hapa nchini Australia wa kutoa ushauri na fidia. Kwa uhalisi, mfumo huo ulisaidia tu kuficha vitendo vyake vya uhalifu. Cardinal Pell tayari amekwisha kata rufaa dhidi ya kupatikana kwake na hatia, lakini anajua wakati atakaporudi kwenye mahakama hii anakabiliwa na hukumu ya kifungo jela. Chama Omari Matata, BBC.
Na kutaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, taarifa hiyo ya Vatikana. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amezungumzia janga la kutisha la kibinadamu linalotokea nchini Yemen. Ametoa wito wa msaada wa dola bilioni 4 kusaidia kuwalisha makumi ya mamilioni ya watu wanaopata shida katika mgogoro huo. Guterres ameambia mkutano wa wafadhili na mashirika ya misaada mjini Geneva, kasi ni ndogo sana ya raia wa Yemen na wanahitaji msaada wa dharura. Rais wa Iran Hassan Rouhani amekataa ombi la kujiuzulu kwa waziri wake wa mambo ya nje Mohamed Javad Zarif. Rais Rouhani ametoa tangazo kwa kutumia mtandao wa Instagram. Awali, Rais Rouhani alisema anaridhishwa na utendaji kazi wa waziri wake. Jumatatu, Zarif alisema anajiuzulu baada ya kuliambia gazeti moja kuwa diplomasia ya Iran imechafuliwa na mgogoro wa ndani ya chama. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May ameubadilisha mpango wake wa Brexit kufuatia shinikizo kutoka kwa baraza lake la mawaziri. Hilo linatoa nafasi kwa Uingereza kuweza kuchelewesha hatua ya kujiondoa kutoka katika muungano wa Ulaya.
Na India imesema jeshi lake la anga limefanya mashambulizi kwenye eneo la Kashmir linalodhibitiwa na Pakistan yakilenga kundi la wanamgambo lililoua wanajeshi wa India 40 katika shambulio la kujitoa mhanga wiki mbili zilizopita. Maafisa mjini Delhi wamesema kambi za wanamgambo zimeharibiwa na vifo vingi vimetokea. Mashambulizi haya ya anga yanazidisha hali ya wasiwasi mkubwa katika nchi hizi jirani zenye silaha za nyuklia. Jimbo la Kashmir lenye Waislamu wengi limekuwa ndio chanzo cha uhasama baina ya India na Pakistan tangu mwaka 47, jambo lililosababisha kutokea vita mara nyingi. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Ni eneo hili la msituni nchini Pakistan ambalo India inadai kwamba imelipiga kundi la wanamgambo wa Jaish-e-Mohammed au JM.
In an intelligence-led operation in the early hours of today, India struck the biggest training camp of the Jaish-e-Mohammed in Balakot.
Katika hatua iliyoongozwa kwa upelelezi, mapema leo asubuhi, India imepiga kambi kubwa kabisa ya mafunzo ya Jaish Muhammad huko Balakot.
In this operation, a very large number of Jaish-e-Mohammed terrorists, trainers, senior commanders, and groups of jihadis who've been trained for Fidayeen action were eliminated.
Katika operesheni hii, idadi kubwa ya magaidi, wakufunzi, makamanda wa wakubwa na makundi ya kijihadi waliokuwa wakipata mafunzo ya hatua ya Fidaidin waliuawa.
India imesema ndege zake za kivita ziliruka katika eneo hili na kupiga mabomu maeneo yanayohusika.
ये जिम्मेदारी करता हूँ इधर याबा का रिहायशी हूँ।
Mwanakijiji huyu ameambia BBC alichokishuhudia.
क्या क्या देखा रात को? रात बस 3 बजे का टाइम था, बहुत साथ खौफनाक आवाज़ आई हमें।
Kama saa 9 hivi alfajiri nilisikia mlipuko mkubwa, halafu tukasikia ndege zikiruka.
जैसे हम कह रहे थे आसमान गए रहे, जैसे यहाँ ज़लज़ला हो रहा है, तो हम फिर रात को सोए नहीं है। फिर उसके बाद 5-10 मिनट बाद हमें पता चला कि धमाका हुआ है बहुत सा।
Asubuhi tulikwenda kuangalia na kuona shimo kubwa.
वो हमारे रिश्तेदार हैं, जो कंकड़ कट्ठा जगह का नाम है।
Lakini Pakistan imesema hakukuwa na athari yoyote wala waathiriwa. Msemaji wake ameonyesha picha hizi, amesema ndege ziliamrishwa kuangusha walizobeba na kukimbia haraka. Waziri mashauri ya nchi za nje Pakistan ameonya kwamba kutakuwa na ulipizaji kisasi.
India has committed uncalled for aggression, to which Pakistan shall respond at the time and place of its choosing.
India imefanya uchokozi usio kwa sababu, kitu ambacho Pakistani itajibiza kwa wakati na mahala inapotaka.
Hatua ya India imechukuliwa si chini ya wiki mbili baada ya shambulio hizi la kujitolea mhanga lililofanya Jaish Muhammad ambalo liliwaua wanajeshi 40 katika jimbo la Kashmir linalodhibitiwa na India. Hili ni eneo linazozaniwa baina ya Pakistan na India ambalo kwa miongo kadhaa limekuwa likikabiliwa na mashambulizi wa watumiaji silaha. Hivyo India ndio imekuwa ikiwafuata wanamgambo katika eneo ambalo nayo pia inalidhibiti. Ni siku chache tu zilizopita tulishuhudia uvamizi huo wa jeshi. Pembezoni mwa barabara, wanamgambo watatu walikuwa wamejificha. Jeshi la India limekuwa likiwafukizia. Katika kipindi cha miaka michache iliyopita, jeshi limekuwa likichukua hatua nyingi za aina hii. Lakini hali hii imeongezeka katika wiki za hivi karibuni. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Mmoja wa maafisa wa ngazi za juu katika kanisa Katoliki, kardinali wa Australia na aliyekuwa mweka hazina makao makuu ya Papa George Pell amepatikana na hatia ya udhalilishaji. India imesema jeshi lake la anga limefanya mashambulio ya anga kwenye eneo la Kashmir linalodhibitiwa na Pakistan yakilenga kundi la wanamgambo lililoua wanajeshi wa India 40 katika shambulio la kujitoa mhanga wiki mbili zilizopita. Ugonjwa wa ukimwi ni mojawapo ya magonjwa ambayo yanahofiwa zaidi na watu na pia unasababisha unyanyapaa kwa kiasi kikubwa. Lakini je, wajua kuwa kuna watoto ambao huzaliwa na ugonjwa huu? Tunaangazia vijana ambao tangu kuzaliwa kwao wamejikuta wakiwa na virusi vya HIV.
Kwanza kabisa naitwa Brian Omondi, nilizaliwa kaunti ya Mombasa, mtaa unaojulikana kama Bangladesh.
Mimi naitwa Winnie Orende, niko na miaka 26 na mimi ni msichana ambaye alizaliwa na virusi inasababisha ukimwi.
Kenya ni mojawapo ya nchi 12 barani Afrika ambazo zinaorodhesha idadi kubwa ya maambukizi ya HIV. Sio hayo tu, bali hali ya unyanyapaa ingalipo, kwani sio Wakenya wengi wenye taarifa tosha kuhusu upeo wa HIV.
Na kikweli katika hiyo maisha yangu ya utoto kuna mengi nilikuwa nikipitia haswa kiafya, na nilikuwa nikiugua kila mara kwa mara.
Niliambiwa ukweli jali yangu after wazazi wangu wote washaga dunia, wakaniambia nikakuwa ni daktari anielezee ukweli kama washaga dunia.
Ikafika kiwango kwamba sasa mimi na hospitali ni marafiki. Leo ni hospitali, kesho hospitali, hivyo hivyo. Mpaka sasa ikafika kiwango kwamba mama akaamua anipeleke nikapimwe, nikapatikane shida nini.
Na nilijua hali yangu kama niko miaka 12.
Ndio nikapatikana kwamba nimeathirika na virusi.
Yeye mtape ugonjwa wapi? Kila na wanaume, mimi si msherati, mtoka aje?
Afrika Mashariki na Kusini ni nyumbani kwa asilimia 60 ya watoto pamoja na wanarika wanaoishi na virusi vya HIV. Mwaka wa 2017, 94,000 ya watoto walizaliwa wakiwa na virusi vya HIV katika maeneo haya, nao ni sehemu ya watoto milioni 1.9.
Wanafunzi wenzangu walivyojua kunaye virusi sababisha ukimwi, shida tena nilianzanga hapo. Waliweza kunitenga na kunisema mabaya kuhusu mimi, na sina makosa yote nilifanya. Mpaka kwa ikabidi mpaka class pale bila watu kukaa kwa ile, nikawekwa nikae peke yangu, sio kwa group work. Kulikuwa na ile uoga nikishika mtu hivi za kumwambukiza virusi inasababisha ukimwi. Sasa ilikuwa ni vigumu kwangu sana.
Kadri nilipokuwa nikizidi kusonga katika miaka, mambo yakawa yanabadilika kwangu pia sana. Manake ile uoga pia ikawa inazidi kuniingia. Kana na uoga pia, hakuna mtu mwenye ananipatia ile elimu, hakuna mtu ananipatia moyo. Ikafika kiwango kwamba nikaona sasa hii sioni kama naweza endelea nayo. Manake ile stigma ilikuwa ishaanza kunikula sana.
Sisi huwa tuwasema kwamba mtoto yeyote ambaye ana uwezo wa kuelewa magonjwa na madawa anafaa aambiwe kama ako na magonjwa ama kama ako na ugonjwa wa ukimwi.
Na ubakaji na mauaji ya msichana mdogo wa umri wa miaka 12 yamesababisha hasira kutoka kwa umma katika mji wa Galkayo katika jimbo la Puntland katikati mwa Somalia. Kwa mujibu wa taarifa za polisi, msichana huyo alitekwa na kubakwa na genge, kuteswa na kisha kuuawa kikatili kabla ya mwili wake kutupwa nje ya nyumbani kwao. Maandamano yamefanyika katika mji huo na mamlaka zinasema zitatoa taarifa ya vipimo vya vinasaba, yani DNA. Zawadi Machibya ametuandalia taarifa hii.
Wakazi wa mji wa Galkayo wamekasirishwa. Vijana wengi wao wakiwa wanafunzi wameandamana mitaani kuonyesha hasira zao. Wanataka mamlaka ziwafikishe mbele ya sheria watu waliohusika na uhalifu huu. Taarifa za polisi zinasema binti mdogo wa miaka 12 aliyekuwa mwanafunzi alipotea kwa saa 24 kabla ya mwili wake kupatikana karibu na nyumbani kwao. Maafisa wa afya waliochunguza mwili wamesema walikuta una majeraha ya kuteswa na kubakwa. Wanawake wanasema imani yao kwa vijana wa kiume na wanaume inapungua kutokana na uhalifu.
Dumar haddaan nahay waan dulmanahay.
Kama wanawake tunakandamizwa, wanawake tuna msongo, wanawake hatuwezi kutembea au kutumia usafiri wa umma na hata hatuwezi kutoka nje. Tunawaogopa vijana wetu wa kiume, tunawaogopa wanaume ambao walitakiwa watusaidie, walitakiwa watulinde.
Maanta uma qabno qof dumar.
Leo hatuamini waliohusika watakamatwa na kufikishwa mbele ya sheria au kuuawa. Sheria ya kimila na wazee wataamua. Vyovyote vile, tunahitaji hili lishughulikiwe kidini tupate haki. Hatuhitaji pesa, hatuhitaji utajiri na hatutaki mwamana.
Mamlaka za Galkayo zimetoa amri shule zifungwe na kuwataka wanafunzi na walimu kuendesha maandamano yao kwa amani kuelezea hasira zao.
Kama mnavyojua, kulikuwa na msichana aliyebakwa katika mji wa Galkayo. Aliuawa na mwili wake kutupwa mbele ya nyumba ya familia yao. Serikali itachukua hatua kali dhidi ya mtu yoyote anayevunja utu wa watu na maisha yao.
Matamshi ya kiongozi huyu wa jimbo yamekuja baada ya polisi wa Puntland katika mji wa Galkayo kusema wamewakamata watuhumiwa kadhaa kuhusiana na tukio hili. Ni uhalifu mbaya kutokea katika eneo hili ambalo si mara ya kwanza ubakaji unatokea. Polisi wanasema wanaendelea na uchunguzi wa tukio hili na watawafikisha wote waliohusika mbele ya sheria. Zawadi Machibya, BBC.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo tutakutana na mabinti wanaovunja vikwazo vya mila na utamaduni nchini Somalia na kujitosa uwanjani kupima weledi wao katika soka. Dayo Yusuf atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Dayo Yusuf. Dayo.
Asante sana Salim. Meneja wa Chelsea Maurizio Sarri anasema kwamba hana nia ya kumvunja Arrizabalaga Kepa kama mchezaji, japo bado hawajaamua iwapo Mhispania huyo ataanza mechi ya kesho dhidi ya Tottenham au la. Kepa mwenye umri wa miaka 24 ameomba msamaha na juu yake akapewa adhabu ya faini ya mshahara wake wa wiki nzima kutokana na hatua ya kukataa kumpisha kipa mwenzake wakati wa mechi ya fainali ya kikombe cha Carabao dhidi ya Manchester City. Sarri amesisitiza kwamba hatua yoyote zaidi itakayochukuliwa dhidi ya Kepa itakuwa ni kwa maslahi ya timu nzima.
He said sorry to the technical staff, but was not enough.
Ameomba msamaha kwa timu ya kitaalamu lakini haikutosha. Kisha ameomba msamaha kwa wachezaji wenzake katika klabu.
And then he said sorry to the teammates in the club.
Nadhani tunastahili kuwa wavumilivu zaidi.
We need to be tolerant.
Sisi hatuna nia ya kumwangamiza.
We don't want to kill him.
Ndiyo, alifanya makosa, tena makubwa, na lazima kuwe na matokeo.
He made a mistake, a big mistake.
Na iwapo matokeo ni kuwa acheze, lazima awe tayari kucheza.
There are some consequences.
Ikiwa atawekwa bench, basi awe tayari kukaa bench.
If the consequence is to play, he has to be.
Tuelekee Somalia sasa, ambako kama tujuavyo nchi hiyo inao mashabiki wengi wa soka, lakini pia ni nchi ya kihafidhina sana. Basi mashabiki wa kike wa soka wanaingia wapi nchini humo? BBC imekwenda kukutana na baadhi ya wanawake waliovunja vikwazo na kufuata uraibu wa mchezo hadi uwanjani. Nasteha Muhammad anaripoti.
Ni nadra sana kuona wanawake wakishiriki soka nchini Somalia, lakini polepole mchezo huu umeanza kuwavutia kina dada katika nchi hii ya kihafidhina. Sio siri, soka ndiyo mchezo unaopendelewa zaidi Somalia, na chuo cha Golden Club imewapa mafunzo wasichana mjini Mogadishu, na hawa ndio kina dada waliovalia buti mchezo huu. Lakini hapa Somalia, wasichana kucheza michezo kama hii ni mwiko. Kwa hiyo mbali na mazoezi yao ya kila siku, wanalazimika kukabiliana na shutuma za kitamaduni na kijamii. Shima alikuwa mkuu wa soka ya wanawake nchini Somalia hadi hivi punde aliposhutumu shirikisho la soka huko kwa ubadhirifu na usimamizi mbaya, hasa upande wa wanawake kutokana na hofu ya Al-Shabaab.
Kwanza tulihitaji uwanja. Nimewaomba lakini wamekataa kwa sababu sisi ni wasichana na wanasema wanaogopa Al-Shabaab. Nikawaambia sawa, tutakodi uwanja. Pili, niliwaomba vifaa na walitupatia mipira 10 na vitu vingine vichache. Lakini sasa havitoshi kwa kuwa wasichana zaidi wanajiunga nasi. Wanasema hakuna bajeti na kuwa wataitisha kwa FIFA baadaye, na ninawaamini.
Shirikisho la soka la Somalia linapokea ufadhili kutoka kwa FIFA kuendeleza soka ya wanawake. Kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2016, shirikisho hilo lilitoa jumla ya dola 225,000. Mpango huu ulisitishwa mwaka 2016. Mwaka wa 2017 na 18 shirikisho hilo lilipokea dola nusu milioni kila mwaka, huku dola 100,000 ikiwa inalenga wanawake. Hata hivyo, rais wa shirikisho la soka Somalia amesema kuwa hakuna wasichana waliosajiliwa kwao.
Waxyaabaha caddeyn waxaa ka mid ah waddankeen inuu
Kwa sasa Somalia hakuna hata msichana mmoja au klabu ya wasichana iliyosajiliwa kwetu. Somalia haina wakufunzi wa soka wa kike wala waamuzi wa kike wa mechi, lakini tunajua kuna timu za mpira wa vikapu za wanawake.
Kwa sasa wasichana hawa wanakodi uwanja huu kwa mazoezi muda wa saa 2 kwa siku, wakisubiri kwa hamu mabadiliko katika siku zijazo, lakini pia wanatumai mabadiliko zaidi ya kitamaduni nchini mwao yatakayowawezesha wasichana kucheza kama wavulana. Nasteha Mohamed, BBC.
Bidii ya wasichana. Takomea hapo basi michezoni. Kwako Salim.
Asante sana Dayo Yusuf. Naam, kupata usingizi wa kutosha kunaweza kuwa changamoto kwa watu wazima na hata watoto, hasa ikiwa wanatumia mitandao ya kijamii wakati wa kulala. Shule moja katika mji wa Blackpool hapa England imepata njia mpya ya kukabiliana na suala hilo. Inafunza somo la kulala usingizi ili kuwasaidia wanafunzi kuelewa umuhimu wa kupumzika vizuri usiku. Beryl Wambani anatusimulia zaidi.
Jua linapotua ni wangapi wanaojiandaa kupata usingizi wa pono? Mjini Blackpool wamegundua ni watu wachache mno. Huyu ni Miss Foley ambaye ni mwalimu wa usingizi.
La kwanza, vijana wanahitaji usingizi zaidi kuliko watu wazima? Nionyeshe majibu yenu. Umepata ikiwa una kijani.
Katika shule ya Hodgson Academy wamechukua hatua na kuongeza somo la kulala usingizi.
Wakati mwingine unaweza kuona kwenye nyuso zao kwamba wamechoka kabla hawajaanza masomo. Tunapozungumzia kuhusu watu kupaswa kulala saa 9, wengi wao hushangaa sana wakilinganisha na saa ambazo wao hulala kwa kawaida.
Do they? Go on, what's the worst you've heard?
Hiyo itakuwa na madhara makubwa sana, sio tu katika shule, lakini pia inakuwa mwenendo.
Mapambano haya ya kupata usingizi wa kutosha yamesababishwa na kitu kimoja tu.
Well, sometimes I go on my phone and feel loads of pings, and then I'm like, I need to see what is up because it could be something important.
Nikisikia mlio wa simu ninapata haja ya kutaka kujua ni nini kinaendelea, kwa sababu inaweza kuwa jambo muhimu. Kisha nashindwa kuacha kutumia simu, kwani nitajibu ule ujumbe mfupi.
And then I get just addicted and thought, well, now I've seen these, now I'll text them back.
Alafu baada ya hapo nitaanza kucheza michezo kwenye simu na hata kuenda kutazama YouTube.
But then I feel more addicted and then start playing games and watching YouTube.
Ni wazo la Daktari Mike ambalo lilianzisha mpambano huu kushughulikia usingizi.
Tulichotaka kufanya ni kujaribu kufanya somo la kupata usingizi kujumuishwa katika mtaala wa shule. Usingizi ni msingi wa afya ya kiakili na kimwili ya kila mtu.
Watoto wa shule wanahitaji kati ya saa 9 na saa 10 za usingizi, huku watu wazima wakihitaji zaidi ya saa 7. Ikiwa mtu mzima anapoteza hata saa moja tu ya usingizi, basi hii ni kama kupoteza usiku mmoja kila wiki.
Ugonjwa wa moyo, kansa na hata kisukari na pia matatizo mengine kama msongo wa mawazo ni baadhi ya mambo ambayo hujitokeza wakati watu hawapati kiasi cha usingizi wanachostahili.
Niliwapa kazi nzuri sana ya nyumbani ambayo wamewahi kupata, mikakati ya kuwasaidia kulala kwa siku 7. Walikuja kwenye somo lililofuata wakiwa na raha sana na walinielezea jinsi ilivyowasaidia.
Kupata usingizi mzuri na wa kutosha ni muhimu ili kuwa na siku nzuri na hata maisha mazuri.
3, 2, 1, hands
Lakini cha muhimu zaidi ambalo kila mtu anakubaliana nalo ni kupigwa marufuku kwa simu katika vyumba vya kulala. Beryl Ombani, BBC.
Na mkurugenzi uzalishaji na vipindi vya Clouds Media Group nchini Tanzania, Ruge Mutahaba amefariki dunia jioni hii nchini Afrika Kusini alipokuwa anapata matibabu. Clouds Media Group ni washirika wa baadhi ya vipindi vya BBC. Rais wa Tanzania John Magufuli ametoa salamu zake za rambirambi kupitia mtandao wake wa Twitter. Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako ambao umetuandikia katika ukurasa wetu kuhusiana na taarifa ile ya usingizi. Elias Kayuli unasema kwamba ukikosa usingizi, yuko wapi Elias huyu hapa, unasema ipasavyo hata akili hushindwa kufanya kazi vizuri. Victor Mselabuye unasema mimi ni mwathirika, huwa sipati usingizi kabisa, huwa nahangaika mchana nikiwa kazini. Asante sana. Na David Sechanga anasema binafsi teknolojia hainiathiri kwa muda wa kulala, huwa nazima simu na lala mpaka asubuhi ndo naiwasha. Asante sana kwa ujumbe wako huo kupitia Facebook na vile vile Twitter. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ambapo utapata habari mbalimbali, hali kadhalika matangazo yetu ya radio na vile vile matangazo haya ya Dira TV utayaona hapo. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Inaitwa Dayo Yusuf. Sikose kukutana nasi kesho sana wakati kama leo. Bye.
Mimi naitwa Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.